Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu